Jambo.
Sijambo.
Nilikawa nauliza darasa la 5F njo.
Unasema unaanza darasa gani?
La 5F.
Kwa jina naitwa Daniel Leonard Manege. Mimi ndo mwandishi, director na producer wa filamu ya Safari ya Gwalu.
Mwalimu, hapa siti hamna mtu yote anaweza kukalia peke yake, tupa kiboi hapa hamna mtu yote kukalia.
Hivi wewe kwa akili yako utanifanya nini mimi? Nimeshoka sehemu yako. Cha kunifanya huna.
Nilikuwa nataka kuongelea kitu kuhusiana na elimu. Kama tunavyojua, elimu imekuwa tatizo kubwa sana. Na kwangu niliangalia katika upande wa watu ambao walikuwa wamekata tamaa wakihisi kwamba labda umri umewatupa na maybe hawana sababu za kurudi shule. Kwa hiyo kwangu niliamua kutengeneza concept hii ili kuweza kuwa inspire wale watu.
Hivi wewe una akili kweli? Hiyo kaptula umeanzaje kuvaa? Na hizo socks umezitoa wapi? Mbona unaanza kufanya mambo ya kitoto Gwalu? Unafikiri watoto watakuchukuliaje?
Unajua mwalimu, muda mwingine kulandana tu. Ndio maana mimi najisadifishe ili niwe sawa nao, yani nionekane kama mtoto tu.
Kwa kikubwa kabisa ambacho nawaambia watu wasiache kuiangalia Safari ya Gwalu ni watajifunza vitu vikubwa ambavyo vitawa inspire sana. Especially kwa sababu story yenyewe kwanza ni ya tofauti. Kwa wasi expect zile story za mapenzi, wa expect story ambayo ina relate na maisha yetu na vile vile inatufundisha mengi sana kuhusiana na bidii na kujiamini.
Baba mzazi, wakati mwingine tunahitaji kuwa na mtu wa kutupa ujasiri na kufanya tuamini tunachokifanya ni sahihi. Mimi maamuzi yangu ya kurudi shule hayakuwa rahisi kama unavyofikiria, na amenijengea sehemu ya heshima na kujivunia pia. Hivi hata hilo pia sihitaji pongezi.